How are you everyone? Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kujibu video fulani hivi ya propaganda ambayo imeandaliwa na sijajua kama hii ni YouTube channel au ni channel yenyewe wanajiita Tani Africa, na narrator wake alikuwa ni Simon Mziwanda, na hilo sijajua kama ni jina lake sahihi au ametumia tu kama alias. Lakini hii video inahusiana na chanjo, sana sana amelenga kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chanjo ambayo imeruhusiwa kutolewa na ambayo kwa wenzetu wa Zanzibar wameshaanza kuchanjwa baadhi ya watu maalum, na huku upande wa Tanganyika Tanzania bara bado hatujaanza kuchanjwa. Muda si mrefu tutaanza kuchanjwa. Kwa hiyo kulingana na video hii, kwanza inalaumu serikali kwa kutoa fomu. Hizi fomu sijajua jina lake vizuri, lakini ni zile fomu za kukubali, na nasema za mara nyingi wanaziita consent form, ambazo zinakufanya wewe ukubaliane na kitu fulani ambacho unatakiwa uende kukifanya, alafu kinamtoa yule mtu ambaye anaenda kukufanyia kile kitu kwenye lawama kama ukipata shida yoyote ile, kulingana na maoni yake. Sina uhakika kama hii form imetolewa au vipi. Sana sana wanazungumzia kwamba chanjo ni mbaya, serikali imetoa fomu ili kujitoa kwa tatizo lolote litakalotokea. Maana serikali yenyewe haiamini hizi chanjo ambazo zinaletwa kulingana na maoni yao. Sawa? Kulingana na maoni yao. Kwa hiyo kulingana na maoni yao, wao wanahisi chanjo zinazoletwa ni kama zinatengenezwa Tanzania, kulingana na maoni yao. Lakini najaribu kuyachambua maoni yao afu nataka niwajibu kulingana na vitu ambavyo vinaendelea duniani. Kingine, kwa hiyo kingine wanasema inalazimisha watoto wadogo wachomwe chanjo. Na wanasema chanjo hizi sio nzuri na kila mtu azikatae kwa sababu ni mbaya. Kwa mfano kama nchi ya Uingereza imekataa watu watakaopigwa hii chanjo wasiende nchini kwao, pamoja na Saudi Arabia. Kulingana na maoni yake anasema nchi yoyote ya nje ukiachana na Saudi Arabia hawaruhusiwi kwenda kuija, kwa sababu japokuwa wamesema chanjo lakini wao hawataki watu wote wale kwenda nje. Okay. Kwa hiyo sasa inabidi nianze kujibu hii video ya kipropaganda inayoenezwa, na ni video ya uongo, kwa sababu wanataka kuwatia watu hofu na wanataka kuwafanya watu waendelee kupata madhara kutokana na ugonjwa. Mimi naongea hapa, nimeshapona. Hii ni wiki yangu ya tatu kutoka kuumwa ugonjwa wa makinikia COVID. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipitia nisingependa watu wengine wakipitie. Sio kitu kizuri kabisa. Na mtu yote ambaye amepata ugonjwa, ameumwa na kaingia kwenye ile hali mbaya, kwa mfano labda aidha aliwekewa oksijeni au ventilator au alilazwa hospitali, ukimwambia je, utaenda kuchomwa chanjo au hautoenda, jibu lake la kwanza ni kwenda kuchomwa chanjo. Okay, kabla tujaendelea, kitu kikubwa kabisa ambacho nataka nielezee hapa kabla sijaendelea kuelezea na kujibu hii video, kwa wale wote ambao wanahisi chanjo ni mbaya, nataka niulize swali moja tu. Kwa mfano leo hii ikaja chanjo ya ukimwi. As we know, tunajua mpaka mwaka 2030 ukimwi hautokuwepo. Yes, kama hauna taarifa ndio hiyo. Kwa hiyo inawezekana ikaja chanjo kabla ya mwaka 2030. Sasa je, chanjo ikiletwa mwaka huu au mwakani ya ukimwi, utaenda kuchoma au hutoenda? Kwa hiyo jibu utakalolijibu hapo ndio inabidi ujiulize, ikija chanjo ya corona utaenda kuchoma au hautoenda? Shida kubwa ambayo tunayo, watu wengi tunapewa taarifa ambazo sio sahihi. Na shida kubwa nyingine ni kwamba watu hatujui vitu vinaendelea vipi. Mimi nimeandika kitabu toka mwaka jana, mwaka 2020 mwezi wa 3, kinachohusiana na tiba ya corona. Lakini hata siku moja sijawahi kuiponda chanjo ya corona. Nilielezea kulingana na jinsi ilivyo, sijaelezea kuhusiana na mekanizmu yake, lakini jinsi ilivyo pamoja na nini, nikaelezea ile hali mekanizmu ambayo ipo behind, kwamba jamani, wazungu siku zote hawajiui wenyewe. Ukiona wamefanya vitu ambavyo vinasababisha kama hiyo hali fulani ya kunini, ikifikia ile stage yao ikishafika, Baada ya hapo huwa wanajitibu, na ndio kilichotokea. Ukiangalia saizi nchi nyingi au nchi karibia zote za Ulaya na Marekani wameshapiga chanjo karibia 50% mpaka 70% ya wananchi wake. Ndio kuna baadhi ya wengine hawajachomwa kulingana na mambo yao ya imani zao labda na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini faida ya chanjo ni kubwa, tumeiona kuliko hasara. Kipindi hiki ni kipindi cha high season. Kwa baadhi ya watu wanaodili na biashara ya utalii wanajua high season. Kamuulize mtu mwaka jana na mwaka huu, wale watu ambao wanadili na utalii mwaka jana na mwaka huu, mida kama hii ya high season, kipindi gani ambacho watalii wengi wapo? Atakwambia tu moja kwa moja ni mwaka huu. Why? Kwa sababu wazungu wengi wameshachanjwa. Kinachotokea sasa hizi, nataka nimjibu sasa huyu mheshimiwa pamoja na hii video yao ya kipropaganda wanayoitoa mpaka leo hii. Mpaka leo hii. Kwa mfano nchi kama ya Uingereza haitaki watu ambao hawajachoma chanjo iliyozalishwa Uingereza. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu wao wameshachoma karibia 70% na imewaletea manufaa, kwa sababu nchi ya Uingereza ilikuwa katika nchi zile zinazoongozwa kwa vifo vingi. Saizi hawana. Sawa? Na kingine, chanjo haikufanyi wewe usipate. Sawa? Haikufanyi wewe usipate. Ila kama ukipata, ile possibility ya kuumwa sana na kufa ndo inapunguza, na hiyo inajulikana kabisa na watoto wametoa. Haya, tuendelee na majibu yetu. Sasa hapa inabidi tumueleweshe huyu mheshimiwa, inawezekana ajui kitu kinachoendelea. Kwanza kabisa, chanjo zote ambazo zinatoka, hata hizi ambazo zinaletwa Afrika, lazima zipitiwe na WHO. Chanjo nyingi ambazo Afrika tunapata zipo katika mfumo wa COVAX. COVAX ni ule mfumo ambao unatoa chanjo kwa zile nchi maskini. Sawa, wanatoa kuanzia chanjo milioni 1 au milioni 2 mpaka laki na ushee huko za bure. Lakini ukishapewa hizo, baada ya hapo chanjo zingine zinazofuata inabidi wewe mwenyewe uende kulipia nchi kama nchi. Guys, chanjo kama unapewa ya bure, maana yake hiyo chanjo huwa inalipiwa. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, WHO hizo chanjo wanazipitia na wanaangalia kama sio salama. Tunajua kuna chanjo zingine zingi wasingeweza kuziruhusu. Kwa hiyo kwa hoja yake anayosema kwamba Uingereza wanakataa watu ambao wanachomwa chanjo Afrika, kitu ambacho kipo inabidi aelewe, inabidi waelewe hawa wazee wa propaganda ni kwamba inawezekana wao hawafuatilii habari, hata habari za kimataifa hawajui, yani hawafuatilii kitu chochote kile kinachoendelea. Wangekuwa wanafuatilia, au inawezekana wakawa wanafuatilia lakini wakawa wanafanya makusudi kuwapotosha watu wengine ambao hawafuatilii. Kinachoendelea sasa hizi duniani ni kwamba Uingereza, Oxford, AstraZeneca wao walikuwa hawataki kutoa patent ya kampuni zingine kutengeneza ile chanjo. Kwa hiyo kuna kampuni za India ambazo kampuni za India zikitengeneza chanjo mara nyingi zinauzwa kwa bei rahisi tofauti na kampuni za Kiingereza. Sawa? Chanjo ni ile ile scientifically. Kila kitu ni kile kile. Utofauti tu, moja imetengenezwa Uingereza, nyingine imetengenezwa India. Nchi nyingi za Kiafrika ni maskini. Zile zinazotengenezwa Uingereza zinacheza kwenye dola 15 mpaka 20. Zinazotengenezwa India ni chini ya dola hizo 15 mpaka 20 kwa dozi moja. Kwa hiyo za India ni bei rahisi zaidi kuliko za Uingereza. Kwa hiyo wale wa India wanavyouza inamaanisha makampuni yao yale yanatengeneza zile chanjo wanaingiza kipato kikubwa. Uingereza wana mind, wanachukia kwa nini hizi nchi zingine zinaingiza kipato kikubwa kuliko sisi. Kwa hiyo kitu wanaamua kukidiscourage kwa kuanza kutoa matamko kwamba mtu yeyote atakayechoma chanjo, hata kama ni Oxford AstraZeneca ambayo inatokea Uingereza, kama lebo yake imetokea India au production yake ni India, hauruhusiwi kuingia Uingereza. Kwa hilo ni swala la kibiashara, sio swala la kisayansi. Inawezekana kawa hajui, inabidi tumjibu hivyo. Kingine, Saudi Arabia wao walishasema toka muda, hakuna mtu ambaye atakayeenda kuhiji bila kuchoma chanjo. Na inawezekana kawa hajui, inabidi tumueleweshe. Kuna msanii wetu maarufu maarufu sana anaitwa Ommy Dimpoz. Alitoka kuhiji juzi kati tu hapo. Sawa? Anasema mwenyewe sijui hija ndogo hija gani, I don't know about hayo mambo. Alipiga picha mpaka akaenda kule, watu wakamuuliza, vipi? Huko siuendi bila chanjo, inamaanisha alichomwa. Sawa. Kwa hiyo unavyosema eti Nani Saudi Arabia ruhusu watu wote kutoka nje. Mbona Ommy Dimpoz alienda juzi tu? Kwa hiyo unaona kabisa huyu jamaa na hii nani inaonekana haina taarifa. Haina taarifa sahihi na wanaweka propaganda. Okay. Kama hawajui jamani, sisi tuna chanjo nyingi sana ambazo zipo zilizopita. Kuna chanjo ya ndui ambayo Tanzania tunachoma, watu wengine hawachomi. Kuna chanjo ya manjano, kuna homa ya ini, kuna polio. Sasa hapa inabidi niongelee kama chanjo ya manjano kidogo. Kwa wale watu wote wanaosafiri kwenda nchi zingine lazima uchome chanjo ya homa ya manjano. Lakini Tanzania nani analazimishwa kwenda kuchoma chanjo ya homa ya manjano? Kwa hiyo ni kitu sio cha lazima. Kama chanjo imekuja saa hizi sio ya lazima. Wewe kama unaona afya yako nzuri, unaweza usiende kuchoma. Kama unaona wewe afya yako unaipenda zaidi, hapo kwa nzuri, lakini bwana ngoja nikajikinge tu na zaidi, unaweza kwenda kuchoma na uzuri. Sawa? Katika hivi vitu vyote mimi nimepitia experience na nimeona baadhi ya watu ambao waliumwa mwaka jana. Sisi mwaka huu tunaumwa, tunakaa nao, tunapiga chafya, tuna nini, hatujawahi kuambukiza. Lakini sio wote. Kwa sababu ugonjwa huu wa corona jinsi ulivyo upo kama tetekwanga. Kwa sababu kuna takwimu zinasema tetekwanga kuna baadhi ya watu wakiumwa hawaumwi tena. Lakini kuna wengine huwa wanaumwa hata mara mbili, yani una uwezekano wa kuambukizwa tena. Which is kawaida kwa sababu miili yetu ina tofauti. Lakini wale wanaoambukizwa mara pili ni asilimia chache ukilinganisha na wale ambao hawaambukizwi. Kwa wale ambao watu hawaambukizwi ni asilimia kama 80 hivyo, wanaoambukizwa mara pili kama 20. Mimi nimekaa na watu wote ambao waliambukizwa mwaka jana. Kwa wale watu ambao tulikaa nao sisi, ambao mimi niliwaona na wengine mimi niliwatibu, wengi walikuwa hawapati. Yaani tunakaa nao, tunapiga chafya, tunapiga makamasi, hatujawahi kuambukiza, hata chafya wao hawajawahi kupiga, wakati sisi tunaumwa balaa. Kwa hiyo guys, kitu hiki kimeonekana kipo kisiasa zaidi, lakini all in all inabidi mpate taarifa ambazo zipo sahihi. Huyu jamaa ameongopa sana kuhusiana na hiyo form. Sina idea kama ipo, na kama ingekuwepo inamaanisha hata Wizara ya Afya wangesema kwamba kama hiyo fomu ipo au haipo. Lakini all in all, chanjo ni salama, chomeni, ikija chomeni. Maana yake WHO asingeruhusu kama ingekuwa na madhara makubwa kihivyo. Au madhara mengine yanayojitokeza kawaida yapo tu. Sawa. Na ndio maana swali kubwa ambalo huwa wanauliza ni moja tu. Leo kukiwa na chanjo ya ukimwi utaenda kuchoma au utaenda? Kama kweli utaenda kuchoma, sasa kwa nini unakataa kwenda kuchoma nani chanjo ya corona? Kwa hiyo ukifikiria swala hilo unakuja kugundua kwamba hizi zingine ni propaganda, tuachane nazo. Have a nice day guys.